Mimi ndo mwindaji.
Sikiliza nikwambie, hili sijalimaliza na hili ni honyo tu. Kamwambie huyo mkinga, safari hakuna mtu nitakayemwacha. Mimi ndiye mwindaji na nitawainda na niwamalize wote. Hili ni onyo tu.
Sikia. Hapo bado tu. Ndio kwanza tumelianzisha. Umenizalilisha na lazima nitalimaliza tu.
The hunter. The
Vipi ndugu yangu? Naona muda mrefu hatujaonana. Ndo nimerudi. Ila kurudi kwangu nimesikia Samdai amefariki. Na vipi kufariki kwake?
Kiromo, rafiki yangu wa muda mrefu wewe. Kwanza karibu sana. Bwana Samdai ni mpumbavu. Okay? Kutokana na akili yake potofu. Hapa kati alitaka kuua vijana wake wote, nikiwemo na mimi. Lakini kutokana na mwenendo wake ulivyokuwa tofauti, niliamua kupindua kijiti.
Oh.
Ya, maana kama unavyojua msaliti lazima afe. Kwa hiyo tulimuua, na kama unavyoona hapa mimi ndo boss.
Sawa. Ila katika kurudi kwangu nilikutana na Ansi. Na wewe kama kiongozi wangu lazima nikupe taarifa hii. Anasema anataka kukuua sote.
Ans.
Yeah.
Kiromo, swala la Ans usijali wala lisikuumize kichwa. Tutadili nalo ipasavyo. Na kingine naomba nikwambie, jitahidi Ansi asife, maana nina mipango naye. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mipango naye?
Yeah.
Mipango naye ipi?
Ansi nahitaji kumtumia kwenye biashara zangu, Naamini kwa uwezo wake tutapata faida kubwa. Cha msingi, karibu sana. Umeishi.
Baba.
Nani?
Ah, Dalali Momo hapa nimefika.
Dalali Momo?
Eh. Mzee bwana. Shikamoo.
Vipi?
Ah, toka basi tuzungumze maana ile issue uliongea jana maana ndio leo sasa siku yenyewe.
Yapi tena? Kwanza uko peke yako?
Mzee, jana si uliniambia hapa kwamba njoo kesho. Sasa ndio leo nimefika au ushasahau tena?
Ah, mwenza kumetoka matukio yanavyonitokea tokea na wasiwasi kweli kweli.
Sababu najua kabisa hapa Ansi katoka. Na mimi Ansi kuna sehemu nimemtafutia chumba, kashapata chumba tayari. Na hiki chumba ambacho anakaa yeye mwanzo hakina mtu.
Kwa hiyo Ansi kumbe anapokaa unapajua.
Eh, kuna sehemu nimempeleka, kashapata chumba na kashapanga tayari. Anakaa. Sasa hiki chumba ambacho kanakaa yeye mwanzo, kuna mtu kajitokeza, ana kodi ya miezi 6 mkononi kesh. Riski baba hii. Chukua chako, nichukue changu. Si ushaelewa? Mtu anao kesh. Acha kufanya, huyo mtu ana haraka.
Sasa. Sawa, mimi nimekuelewa ila sasa. Njoo jioni.
Ah, mzee.
Eh, kweli njoo jioni.
Mzee unazingua.
Nishakwambia njoo usiku usiku.
Usiku. Faza. Baba. Baba. Eh. Yana ndo wazee ambao tunapotuapisha siti kwenye daladala. Ndo hawa kweli? Alafu tabia kaanza lini? Alafu toka jana simuelewi. Au kweli alivyokunywa alivyo kweli hata nimempitia. Maana simuelewi. Au kashaanza tayari kuvuta sigara bwege hizi za vijana. Baba! Mshua! Baba mwenye nyumba.
Nimekwambia usiku.
Hapa dai hela hakuna. Da. Na jamaa alikuwa na keshi. Sasa napata tena chumba kingine hapa. Usiku.
Eh, nimekwambia njoo usiku, njoo usiku.
Usiku mtu aje kuangalia chumba usiku kweli? Nyumba gani inaangalia usiku? Haya bwana.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba, jeji ni pori. Mimi nimebeba mapamba, mimi ni the
Kiongozi, hamna kitu. Kuna matambala tu.
Wewe subiri hapo.
Anachukuliaje wewe kiongozi?
The Hunter, mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Niko rada na wacheki wote walio fake. Tabasamu mbele nyuma wanaweka blade. Mimi sina haste, navuta pumzi na panga. Kabla hujapumua ya nimekushika anga. Siko solo, nashika roho za hofu. Jasho mgongoni, unasikia mapigo ya moyo. Kila kona naijua kama mistari yangu. Ukisikika na majina ujue nimekuandaa. Mimi ni
Chukua begi. Chukua begi.
kutoka the hunter, mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Inakatika vuka the hunter.
Sikiza nakwambia. Sisi yule mzee tumemwachia.
Tunachohitaji sasa hivi kitu hiki kimoja, umfuatilie yule mzee, sawa? Hatua yake, pumzi yake, wapi anakaa, chochote anachofanya yule mzee umfuatilie. Haya ni maagizo kutoka kwa mkuu. Ushanifahamu?
Kingine utapomwona Hans,
Sawa? Ukimwona Hans sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ukimwona Hans, Yaani mfuatilie wote, uwafuatilie. Lakini kazi kubwa sasa hivi umfuatilie yule mzee. Umeelewa?
Ah! Nataka kuniambia yule mzee mmemshindwa? Eh? Hiyo kazi mngenipa mimi ningemchuma chuma visu yule mzee angesema mwenyewe hapa. Mnafeli wapi sasa hapo eh?
Hebu sikiza nikwambie, najua una hasira kiasi gani, ila fuatilia hili kwanza. Sawa? Ufuatilie hili.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani kinaga ubaga umfuatilie yule mzee. Sawa?
Sawa.
Hivi. Sawa.
Sawa.
Hizo.
Nani huyo giza?
Ansi alikuja nyumbani na ujio wake nadhani ni bado ni mtu mwenye hofu sana, na hapo ndo niliposadifu maneno yako kwamba wewe unaishi naye amekudhulumu. Naweza kuamini hiko kitu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na hofu sana, lakini mimi nimemwambia kila kitu kwamba nafahamu ujinga wake aliofanya, kwamba wewe amekudhulumu, amekimbia na mzigo wako. Nimemwambia urejeshe.
Sasa tulikubaliana kwamba pindi utakapomuona Ansi inabidi unipe taarifa papo hapo, si ndivyo? Sasa leo hii Ansi amekuja, unasema amekuja, umemuona, ameondoka, ndio unakuja kunipa taarifa kwamba oh, sijui alikuja nyumbani. Hii imekaaje? Mbona sikuelewi?
Sasa hapo uelewe nini kakaangu? Yaani kuhusu taarifa, kukupa wewe taarifa, mimi niliona tu nitakusumbua bure. Kwa nini nikusumbue ikiwa wewe ndio unamdai yule? Mimi yule nimeshaongea naye na mimi anasikiliza sana, mimi dada yake ananisikiliza kuliko kitu chochote kile. Atakuletea mzigo wako haraka iwezekanavyo, wala usiwe na shaka. Ndio maana sikutaka kukusumbua kwa sababu namjua. Hawezi akakaa siku zote milele asirudi nyumbani, lazima atarudi. Wala wewe usiwe na shaka kuhusu hilo.
Dongwala. Oe, huyu mwanamke nitampasua ya ubongo mimi huyu. Anaongea upumbavu gani?
Mkuu, mimi naomba tulia kidogo bwana. Hebu relax kidogo. Mimi najua mkuu kitu gani lazima iende. Sawa mkuu? Wale watoto wa kike mkuu. Umeelewa? Mimi nakuomba mkuu tulia kwanza. Yule watoto wa kike bitu nao taratibu. Atatoa tu madini yote. Na atamjaza Ansi na sisi tuenda tutamaliza kazi yetu mkuu. Sawa mkuu?
Shika.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki. Wanasepa sana maneno, risasi tupu. Mimi nipo kazi, napiga kichwa chako chungu. Niache niwinde, jizingizi, usinigeuze shamba. Jeji ni pori, mimi nimebeba makamba. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Niko rada na wacheki wote walio fake, tabasamu mbele nyuma wanaweka blade. Mimi sina haste, navuta pumzi na panga, kabla hujapumua tayari nimekushika anga. Siko solo, nashika roho za hofu, jasho mgongoni, unasikia mapigo ya moyo, kila kona naijua kama mistari yangu. Ukisikika na majina ujue nimekuandama. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Nikikulock huwezi kutoka, the hunter. Mimi ni the hunter, the hunter, the hunter. Ukiniona kwenye giza unajua imeisha. Inakatwika vuka twika the hunter. Nikisema the hunter, wote mnarudia kama mnaita tanda. Nikisema the hunter, hakuna kurudi nyuma, hii ni agenda. Nikisema the hunter, mimi ni the hunter, the hunter, the hunter.
Binti, nikajua majambazi ni wanaume tu, kumbe mpaka mtoto wa kike naye ni jambazi. Alafu nikikuangalia sidhani kama umemaliza shule. Bila shaka Mkinga amekutuma, anakutumia. Kwa nini usingebaki kwa wazazi wako na ukaendelea kunyonya?
Amsi, nisikilize. Mimi ni mtu mbaya kuliko hao wengine waliowazoea. Ningepewa nafasi ya kukua, sasa hivi tangu umeshakuua tayari.
Unanifurahisha binti.